Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, rafiki yangu, ndugu yangu, ni asubuhi nyingine tena. Nina afya kamili na niko tayari kukuhudumia. Nimeapa niko tayari kukuhudumia wakati unaofaa na wakati usiofaa. Nikukaribishe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu popote ulipo duniani. Ni asubuhi tulivu ambayo ninajua Bwana amekuamsha, na kama amekuamsha, hii ni fursa sahihi kusikiliza kile ambacho Bwana anataka kusema na wewe katika jina la Yesu Kristo. Anayekuletea kipindi hiki cha leo ni mimi rafiki yako na ndugu yako mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua, nikikuletea mubashara kutoka Dodoma. Nyuma ya kamera yuko mtoto kutoka Konde Boy. Konde Boy Bahati Mkulia Son ana furaha na bashasha, yuko tayari kuhakikisha unanipata na kuniona vizuri. Mungu akubariki sana. Tuanze kwa kuomba. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa utukufu wako, kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya siku nyingine nzuri. Tusaidie kuelewana na kile ambacho umetaka watoto wako tujifundishe katika jina la Yesu. Nipe lugha na maneno yatakayokuwa sahihi nikiyasema watu waelewe na hatimaye ukawape kubadilika katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilikuletea hadithi ya bahari, nikakwambia kwa uzuri kabisa mpaka tukafikia yule mzee wa nne ambaye yeye aliiona bahari kwamba ni nani? Bahari ni chanzo cha utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niendelee na ile hadithi yetu. Haleluya. Kwa hiyo baada ya ile bahari kuwa imekupwa, ilipofika jioni, ile bahari ilikuwa imejaa maandiko mengi na uchafu mwingi wa maneno, kila mmoja kwa namna anavyoamini bahari ilimtendea. Kwa hiyo huyu anayesema bahari mwizi alisema bahari mwizi, yule anayesema bahari ni mchoyo alisema bahari ni mchoyo, mama aliyesema bahari ni muuaji alisema bahari ni muuaji, yule mzee aliyesema bahari ni chanzo cha utajiri alisema hivyo, na ndivyo ilivyokuwa. Lakini bahari inapokupwa huwa pia inajaa wakati wa jioni. Kwa hiyo wakati wa jioni wa jua linapopunga, ile bahari ilirudi mpaka nafasi yake ya juu, ikapita ule mchanga wote mzuri mpaka katika kingo za bahari, na siku hiyo ilijaa sana. Ilipokuwa imejaa sana hiyo bahari, asubuhi yake watu walipokwenda tena kwenye bahari wakakuta yale maandishi yote yamefutika. Hakukuwa na kwamba bahari ni mchoyo, hakukuwa na bahari ni mwizi, hakukuwa bahari ni muuaji, hakukuwa na neno bahari ni chanzo cha utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale maandishi yote yaliyokuwa yameandikwa kwenye mchanga yalifutika. Haleluya, haleluya, haleluya. Yale mawimbi yalifuta bahari. Kadri yalivyokuwa yakisogea ndivyo yalivyokuwa yakiendelea kufuta bahari, yaliendelea kufuta bahari, yaliendelea kufuta yale maandishi. Ilivyokuwa ikirudi bahari, maandishi yakafuka. Na bahari asubuhi yake ilipoenda kupwa tena, ufukwe ukabaki safi kabisa. Hakuna alama yoyote ya huzuni, hakuna alama yoyote ya furaha. Kila yaliyokuwa yameandikwa hapo awali yalikuwa yamefutika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo yalivyo maisha, kama bahari isivyotabirika. Kila mmoja wetu hutazama kwa namna ya kile ambacho anaamini ni sahihi. Hayo ndiyo maisha. Ulimwengu tunapaswa tuutazame kwa lensi ya kina cha undani kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja huutazama ulimwengu kwa uzoefu alionao. Wewe unautazama ulimwengu kwa uzoefu ulionao, mimi ninautazama ulimwengu kwa uzoefu nilionao. Kila mtu anautazama ulimwengu kwa ubinafsi wake, anautazama ulimwengu kwa mahitaji yake. Mfanyabiashara huutazama ulimwengu kwa mahitaji ya biashara. Mhubiri wa Injili anautazama ulimwengu kwa mtazamo wa Injili. Haleluya. Mwalimu wa sekondari anautazama ulimwengu katika namna na mfumo wa kufundisha. Mfanyakazi anautazama ulimwengu kwa lenzi ya kufanya kazi na malipo. Kila mmoja anautazama, anayetaka kuoa na kuolewa, kila mmoja anautazama kwa hisia zake, kwa mtazamo wake na kwa mahitaji yake. Haleluya. Tunapoangalia, kuna mtu aliyeitazama bahari kama mwizi, kama mwizi. Haleluya. Kwa hiyo Akautazama bahari kama mwizi. Ndivyo ilivyo. Wapo watu wengi wamekasirika, wamechukia, wakiitazama bahari kama ndio chanzo cha wizi wa kila walichokuwa nacho. Kuna wafanyabiashara walikuwa wanatembea wamebeba mali zao kwenye bahari, lakini kulipotokea dhoruba, alafu bahari ile ikaharibu kile chombo na vitu vyote vikatupwa, vikamwaga huko. Tunajua tukiangalia mfano wa Yona. Yona walipokuwa anatafutwa na Mungu walisababisha biashara nyingi zikatupwa baharini. Kwa hiyo wafanyakazi wale walitegemea faida, lakini wameona kama bahari ni chanzo cha mateso, ni chanzo cha uharibifu, ni chanzo cha kuibiwa mitaji yao. Wapo watu wengi ulimwengu wanavyoutazama, wanautazama kama mwizi, ameiba maisha yao, ameiba nafasi zao na mambo mengi kadha wa kadha. Lakini nataka nikuambie juu ya namna ya mtazamo wako. Haleluya. Tunapotazama hekima ya Mungu inatufundisha kwamba si kila hukumu tunayoitoa katika mtazamo tulio nao ni ukweli kamili. Lakini inawezekana hukumu tunazozitoa ni tafsiri ya sehemu ndogo tunayoiona katika picha kubwa iliyopo. Haleluya. Mara nyingi tumewahukumu watu kwa vitu vidogo sana. Tumewahukumu watu kwa mambo ambayo yamkini wala sio mambo ya kutisha. Ni mtazamo wetu. Tumehukumu mambo madogo katika mambo makubwa ambayo tumekuwa tukiishi. Haleluya. Ni vizuri sana, ni muhimu sana kusikiliza, kujaribu kuelewa mitazamo ya wengine. Wengine wanasemaje juu ya mtazamo wangu? Using'ang'anie kile tu unachokiona ama ulichonacho ndio sahihi. Wakati yule anasema bahari ni mwizi, kuna mwingine alikuwa anasema bahari ni chanzo cha utajiri. Kuna wakati inawezekana katika maisha yako unapita kwenye changamoto kubwa na ukafikiri kwamba dunia unayoishi, ulimwengu unaoishi, basi ndio unachotoa kile ulicho nacho wewe. Lakini inawezekana ni mtazamo wako. Lakini kama ungeweza kusikiliza na mitazamo ya watu wengine, ukatafuta kile unachokihitaji, usingeona dunia ni mwizi. Kuna watu wengine wamekata tamaa, wameona walianzisha biashara, biashara zikaharibika. Kwa hiyo wameutazama ulimwengu katika mtazamo wa ulimwengu ni mwizi. Lakini ulimwengu sio mwizi. Pale wakati wewe unafikiri umeibiwa, kuna mtu mwingine anaingiza magari 100, magari 200. Ana mtazamo yeye, ukimwambia kuna umasikini duniani hakuelewi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni vizuri sana tusione kile tunachokitazama na tunachokiamua ni kweli. Kuna wakati tunapaswa tuangalie na kutafuta mitazamo ya watu wengine ni vipi, na tujifundishe kwao kile ambacho tunaona kimekuwa sababu ya furaha, ili tuanze kuiga kutoka kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana kukumbuka, inawezekana leo unapita katika magumu, lakini magumu yale unaweza kuyageuza kuwa fursa na ukafanikiwa sana sana sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka, haleluya, ni vizuri tujitahidi kutazama na kutafuta mitazamo ya wengine wanasemaje. Kumbuka, kila mmoja anapita katika hali au anapita katika safari yake mwenyewe. Katika hali yako unapita kwenye safari yako mwenyewe, mwingine katika hali yake anapita kwenye safari yake mwenyewe. Kwa hiyo zaidi ya yote tunapaswa kuongozwa na kile tunachoamini kuwa ni haki na sahihi. Haleluya. Pita katika kile ambacho unajua kinakuongoza na unaamini ni haki na ni sahihi. Bahari iliporudi ilifuta kila kitu, ilifuta kila malalamiko, ilifuta kila mashtaka, ilifuta malalamiko, ilifuta lawama na ikaacha nafasi ya kuanza upya. Haleluya. Nasi pia tuna uwezo wa kuacha yaliyopita, tukaanza kujifundisha wapi tulikosea, wapi tulipokuwa tumekwazika, wapi tulipokuwa tumeharibu, ili tuanze kurekebisha mambo, ili tuanze kutengeneza. Wale walioshindwa ni wale wanaobaki katika mtazamo waliokuwa nao awali. Kama bahari ilipita ikayafuta yote, hebu tathmini kile unachokipitia kina namna gani. Jitahidi kuwa mtu wa kutua mizigo ya zamani. Jitahidi kuwa mtu Wa kusahihisha makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuchagua kuanza na ukurasa mpya. Hebu siku zote unapoona umepita mahali panapoumiza, hebu tafuta kama bahari kufuta yote yaliyopita, uanze upya. Katika kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 18 anasema, usisumbukie mambo ya zamani wala usitafakari mambo yaliyopita. Bwana atatenda jambo jipya nalo litastawi. Ataweka njia katika jangwa, ataweka visima vya maji katika nyika. Maana yake ni nini? Ni kweli bahari ilikuibia, lakini hebu anza kukubali kufuta, usianze kuendelea kutafakari yaliyopita. Mungu ana mpango wa kuanza jambo jipya, na ndio maana mwanadamu aliwekewa hiari, aliwekewa utashi ndani yake, lakini aliwekewa akili na ufahamu ili umsaidie kuanza kutafuta, kuanza upya. Kila siku inapokucha, jua linapokwenda likazama, huwa linaanza tena asubuhi. Kwa hiyo usiende huku nyuma na yale yaliyopita. Hata kama umefanikiwa, tafuta kufanikiwa zaidi. Hata kama ulipita katika changamoto, tafuta kuanza upya. Hata kama ulifiwa, hebu amua sasa kuona ya kwamba yule amekufa na mambo yamepita, nataka kuanza upya. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Sikiliza, usiutazame ulimwengu kama mwizi. Hebu tazama ulimwengu ni fursa yako mpya kila siku asubuhi, na utaona baraka za Bwana zikija kwa wingi, na Mungu atakubariki na kukuinua tena. Tunaishia hapa kwa leo, lakini mwisho wa kipindi cha leo ni mwanzo wa kipindi kingine kizuri. Endelea kutufuatilia, hakikisha unapata mfululizo wote ili upate concept kamili ile ambayo Mungu anataka kusema na wewe katika maisha yako, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Haleluya.